Pata taarifa kemkem kwa kujiunga na Siri za Bongo. Subscribe, lakini pia weka notification on ili uweze kupata taarifa pale video zinapowekwa.
Mambo vipi mtazamaji, kupitia channel yako ya Siri za Bongo, maana hapa ndipo palipojaa burudani na vitu kibao ambavyo vinahusiana na entertainment mtazamaji. Lakini sasa katika kitu ambacho kidogo ni cha kusikitisha na kinatia huzuni na kinatia hasira wakati mwingine ni kuhusiana na harusi ya Harmonize. Kuna mambo mengine ambayo yamefanyika pale, kiukweli mpaka mwenyewe nimesema Harmonize alichofanyiwa hakustahili kabisa kabisa. Cha kwanza ambacho inawezekana wewe haukijui ni kuhusiana na hii ndoa yake ambayo amefunga na mke wake sasa hivi, sio mpenzi wake tena, ni mke wake ambaye ni Sara. Huyu mwanadada naweza nikasema kwamba amempenda Harmonize kiukweli na Harmonize amempenda huyu mwanadada kiukweli. Tukiachana na stories zingine zozote ambazo zipo nyuma huko zinaendelea kwamba hivi na hivi sijui na nini, lakini hamwezi mkafunga ndoa kama hamjapendana. Kiukweli wamependana. Ila sasa katika vitu ambavyo vinanitia huzuni na vinanihuzunisha sana ni kuhusiana na hii harusi yake. Kuna mambo kadhaa ambayo yamefanyika yanahuzunisha. Cha kwanza ni kutokuwepo kwa WCB hata mmoja. Hilo jambo binafsi, na ukikaa ukilifikiria sana ili jambo, ni kwamba WCB kuna kitu ambacho kinaendelea ambacho sisi hatuwezi kukijua. Yawezekana kikawa ni kikubwa zaidi hata cha ya jinsi ilivyokuwa inasemekana kwamba Ruge Mutahaba alikuwa anafanya vibaya kwa wasanii na nini na vitu kama hivyo. Lakini sasa kwa hiki ambacho kinaendelea kwa Diamond, ni kitu ambacho naweza nikasema ni kitu ambacho kinaumiza sana, na uhakika hata wasanii wengine wa nje sasa hivi sidhani kama wana hamu na wanatamani tena kurudi au kwenda au kuingia katika uwanja au ulingo wa WCB. Na uhakika mpaka hivi sasa hivi inakuwa ni kitu kigumu sana kwa watu wengine ambao hawajaingia kwenda kuingia hapo WCB. Cha kwanza ni hicho kwamba alipotoka Rich Mavoko ilitokea figisu figisu, ikaonekana Rich Mavoko kwa nini anaondoka, labda ni yeye mwenyewe tu kashindwa. Sasa inapofikia mpaka mtoto wake ambaye amemzaa mwenyewe kimuziki, ambaye ni Harmonize, amezaliwa pale WCB, katengenezwa WCB, kapikwa WCB, na yeye mpaka inafikia hatua anaondoka, ni jambo la kujiuliza mara mbili mbili, nini kinachoendelea hapo? Na mbaya zaidi ni kwamba harusi yake imefungwa, hata mwakilishi wa WCB hata mmoja hakuna aliyejitokeza. Ni kwamba katika kwa staili hii, ina maana sidhani kama hawa waimbaji wengine akina Rayvanny, akina Queen Darleen, akina Mbosso, akina Lavalava, kwamba labda wamekuwa hawataki hata kushiriki katika hiyo harusi. Na wasiwasi ni kwamba ni kauli ya baba kwamba hakuna kwenda kwenye hiyo shughuli au shughuli yoyote inayomhusu Harmonize, hakuna kumsapoti wala kuonekana hayo mazingira. Sasa tukirudi nyuma, sidhani kama WCB itakuwa ni mkombozi wa wasanii tena. Mimi na wasiwasi kwa jinsi inavyoendelea sasa. Hizi bifu zinaenda kuharibu mziki wa Tanzania. Ruge, ilisemekana Ruge amekuwa na bifu na vitu kama hivyo na kudidimiza wasanii, na ilipokuja WCB watu walishangilia na kuona kwamba basi mkombozi atatokea, kwa sababu Ruge Mutahaba na Diamond Platnumz hata kabla ya Ruge Mutahaba walikuwa na bifu kubwa tu, lakini baada ya kufunguliwa kituo cha TV na Wasafi FM kutoka pale WCB au kutoka kwa Diamond Platnumz, watu walishangilia na kuona kwamba hii ndo mkombozi. Lakini sasa mpaka sasa hivi nina wasiwasi kwamba hiki kinachoendelea itakuwa ni vita kubwa, na hata wasanii wenyewe sasa, hata wengine ambao hawajaingia huko na wasiwasi watakuwa wanaogopa kabisa kwa hiki kinachoendelea. Kufanyika kwa harusi ya msanii Harmonize, Harmonize ni msanii mkubwa, basi hata media ya Wasafi basi ingeenda kukava hiyo shughuli yake, kwa sababu hata wasanii wengine wa kawaida sana kama birthday party ya Wolper na Irene Uwoya zinakuwa zinarushwa kupitia Wasafi TV, lakini harusi ya msanii wao ambaye tayari yupo kwenye hiyo lebo, lakini sio kwamba ametoka rasmi, lakini sasa wameshindwa hata kuikava. Na sidhani kama Harmonize hakutoa taarifa kwa hao watu, kwa sababu na uhakika taarifa alikuwa ameitoa kwamba bwana, mimi nataka kufunga harusi au kufanya harusi, itakuwa hivi na hivi, Lakini imekuwa kimya, hakuna ilivyorushwa. Imefanyika harusi kama vile yani ya mtu ambaye ni wa chini, ni wa kawaida sana. Hata media kubwa kwenda kufanya coverage haijaonekana. Ni kitu ambacho kinasikitisha na ni kitu cha ajabu sana kutoka kwa hapo WCB au Wasafi TV, hata Wasafi FM. Mimi anaweza nikasema kwamba ni kitu ambacho hatukukitegemea binafsi. Labda kama una lolote mtazamaji, lawezekano unajua mengi kuhusiana na hili tukio ambalo limefanyika kwa Harmonize. Amefanya harusi yake kama vile sio harusi ya msanii mkubwa hapa Tanzania. Basi unaweza ukatoa maoni yako. Ulikuwa na mimi Msadati, tukutane tena kipindi kijacho. Bye bye.